Watu wengi wamekuwa wakiniuliza biashara za kufanya. Sasa nataka nikutajie mawazo ya biashara 15 ya mtaji wa 500,000 au chini ya 500,000, kwa sababu 500,000 ni mtaji ambao watu wengi sana tunaweza tukajitahidi kwa kusevu au kwa kuomba watu au kwa kufanya vibarua vidogo vidogo, alafu tukapata shilingi 500,000 tukaweza kufanya biashara ndogo ndogo au biashara za kati kwa shilingi 500,000. Nataka nikutajie mawazo 15 ya biashara ambazo unaweza ukazifanya na zikawa zina uhakika kabisa wa faida. Na hizi biashara ziko kwenye kitabu changu hiki cha Ustawi wa Biashara. Kwenye Ustawi wa Biashara nimeandika biashara nyingi ambazo unaweza ukazifanya, lakini pia nimekuandikia mbinu za kuanzisha na kukuza biashara yenye mafanikio makubwa. Sio hizi biashara 15 tu, humu kuna mawazo ya biashara zaidi ya 200 kwa watu ambao wameajiriwa, kwa wanachuo, kwa watu ambao wamemaliza chuo, biashara ya mtaji wa shilingi 50,000 na kuendelea, biashara za mitaji mikubwa, biashara za mashine na biashara nyingi ambazo unaweza ukazifanya kwa mtaji mdogo, mtaji wa kati na mtaji mkubwa. Sasa hapa nataka nikuambie biashara 15 ambazo unaweza ukazifanya. Hii kitabu ni soft, hii kitabu kinapatikana kwa soft copy, lakini pia na hard copy. Hiki kitabu ni hard copy. Kwa sehemu yote ulipo Tanzania unaweza ukipata hiki kitabu cha hard copy. Lakini nafahamu kuna watu ambao mnapenda kutumia simu. Mnapenda kutumia simu kwenye kusoma, na hii kitabu unaweza ukipata pia kwenye simu. Na sasa hapa nataka nitumie simu pia kukutajia hizi biashara kwa kusoma pia hii kitabu kwenye simu, na unaweza ukatumia simu yako pia kusoma hizi biashara nyingi ambazo nimekuwekea hapa, na namna ya kufanya, namna ya kusajili biashara, namna ya kukuza biashara, namna ya kufanya biashara hata pasipokuwa na mtaji. Ila hapa nakutajia biashara 15 za mtaji mdogo. Biashara ya kwanza ambayo unaweza ukaifanya ni biashara ya dagaa. Dagaa ni kitoweo ambayo tumekizoea kwa Tanzania wengi. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya wewe kwa kuagiza bidhaa kutoka dagaa kutoka Ziwa Victoria, kutoka Ziwa Tanganyika pamoja na maeneo mengi. Of course wengi tumezoea biashara kutoka Ziwa Victoria. Tumezoea pia dagaa wa Mwanza, dagaa wa Bukoba. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa kuagiza dagaa kutoka Bukoba, aidha ukatumiwa na ndugu zako au watu ambao wako kule, ukaweza kuleta Dar es Salaam pamoja na maeneo mengine, ukawa unauza dagaa. Ni bidhaa ambayo ina soko. Unaweza pia uka package hizi dagaa zako kwenye package ndogo ndogo, ukawa unauza 1000, unauza 2000, unauza 3000 na kuendelea, ukawa unaziuza mtandaoni, au unaweza ukauza kwa kutembeza. Kwa hiyo dagaa, au unaweza ukachukua ukawakaanga, ukauza mbichi au wa kukaanga, na ukawa unauza vizuri kabisa. Unaweza ukauza pia sokoni, unaweza ukauza kwa kutembeza. Ni namna tu ambavyo unaweza ukajipanga ukafanya biashara ya dagaa. Biashara ya pili ambayo ni nzuri na ni biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa mtaji mdogo kabisa ni biashara ya vinywaji. Tunapozungumzia vinywaji, ni vinywaji hivi baridi na vinywaji vya moto. Hapa nizungumzie vinywaji baridi sasa kwa Dar es Salaam, kwa sababu Dar es Salaam ni sehemu ambapo kunakuwa kuna joto sana. Unaweza ukawa unauza maji kuanzia maji ya shilingi 300, maji ya shilingi 500, maji ya shilingi 1000. Ni bidhaa ambayo ipo kwa bei nafuu kabisa. Unaweza ukapata kutoka kwa mawakala au kiwandani na ukawa unauza. Lakini vinywaji sio maji tu, unaweza ukawa unauza pia juisi, na juisi ni biashara ambayo ina faida kubwa sana. Kwa hiyo kwenye vinywaji unaweza kuuza maji pamoja na juisi, lakini pia bia unaweza ukauza kama una imani yako inaruhusu. Lakini pia unaweza ukaweka sehemu ambayo ni nzuri na ikawa ina mzunguko mzuri na mkubwa kwenye maeneo kama kwenye daladala, kwenye stendi, kwenye masoko, basi vinywaji vinauzika sana. Kwa hiyo pia soda pamoja na energy drink ni vinywaji ambavyo vinauzika sana. Biashara ya tatu ni biashara ya matunda. Nimekuwa na marafiki zangu ambao walikuwa wanafanya biashara ya matunda na kiukweli wameweza hadi kuajiri watu na wameweza kuwa na biashara ambayo ni kubwa na wamepata faida kubwa sana kupitia biashara ya matunda. Cha kufanya wewe ambacho unapaswa kukifanya ni kwenda asubuhi na mapema kununua matunda kwenye masoko ambao wanauza matunda kwa jumla, kwa mfano kama soko la Ilala, alafu ukapeleka kwenye maeneo yako, alafu baada ya hapo ukawa unafanya unauza. Lakini pia unaweza ukafanya hii biashara kwa nyumbani, sio lazima uwe na sehemu hapo una kituo. Unaweza ukawa uko nyumbani unatengeneza matunda, unaweka kwenye package nzuri nzuri, kwenye vifungashio, alafu ukawa unazungusha kwenye maeneo ambayo kwenye maofisi, kwenye masoko, kwenye magereji na sehemu hapo kuna vijana wengi ambao wanafanya kazi ngumu ngumu, na mwisho wa siku ukafanya hii biashara na ukajenga jina, au ukawa unapeleka matunda kwa Oda. Ni biashara nzuri sana. Biashara ya nne ni biashara ya yeboyebo au zile ndala za kike pamoja na za kiume, sandals. Ni biashara ambayo ni nzuri. Sasa chimbo lake hapa, nenda Kariakoo, mtaa wa Muonda, kuna sehemu panaitwa Shamba la Bibi, utapata hizi yeboyebo na utaweza kuuza yeboyebo au hizi ndala au sendo zile nyepesi nyepesi za shilingi 2000, 1500, 3000 mpaka shilingi 5000. Hizi za bei ndogo ndogo ambazo mtu anaweza kanunua. Lakini hizi pia unaweza kuwa unazipeleka kwenye masoko au tunaita magulio au minada, ukawa unauza. Ni vitu ambavyo unaweza ukaanza kwa mtaji mdogo kabisa wa 100,000, 200,000 mpaka 500,000. Unaweza ukachukua mzigo ambao ni mkubwa kabisa, na muda mwingine unaweza ukafanya hii biashara hata pasipokuwa na frame, ukawa unazunguka kwenye mitaa au ukawa unazunguka kwenye minada, na unaweza kuuza yebo yebo za watoto au sendo za watoto pamoja na za kike na za kiume, na ikawa ni biashara nzuri kwako. Biashara ya tano ambayo unaweza ukaifanya ni biashara ya nguo za watoto za mtumba. Hii unaweza kuanza kwa mtaji mdogo kabisa. Niliwahi kuambia kwamba Ilala Boma ukienda saa 10 au saa 11 za asubuhi wanakuwa wanafungua kwa shilingi 500. Unaweza kupata nguo ya shilingi 500 na shilingi 1000 na ukaja ukauza kwa shilingi 2000 mpaka 3000, nguo nyingine mpaka 5000, na ukaweza kutengeneza faida ambayo ni nzuri na kubwa sana. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiria biashara ya kufanya ni hizi nguo za watoto, na sehemu gani ya kuuza? Mtaani kwa kuzunguka, au unaweza ukawa na kibanda sehemu, au unaweza ukauza kwenye minada pamoja na magulio siku za masoko, na ukauza sana nguo za mtumba za watoto, kwa sababu watoto unajua wanajichafua na wanahitaji kubadilisha mara kwa mara. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya. Biashara ya sita ni biashara ya Genge Smart. Tunapozungumzia Genge Smart ni genge ambalo linaweza likawa tu ni genge dogo la mtaji mdogo, lakini ukawa unauza vile vitu ambavyo vina uhitaji, bidhaa kama mboga mboga, matunda, vitunguu, ndizi, unga, ukawa unauza. Nimeona kuna rafiki yangu mmoja ambaye yuko Mbezi Beach Makonde, ana genge sasa hivi na miaka 4 na mpaka sasa hivi anajenga maeneo ya Kibamba. Nimekutaja rafiki yangu, najua utaiona hii video. Anajenga maeneo ya Kibamba nyumba nzuri kabisa kwa biashara ya genge. Alianza na mtaji wa shilingi 300,000, ambacho kikubwa tu ni kwamba alitengeneza tu kigenge tu cha kawaida, lakini siku hizi anaenda na kiboresha na kiboresha, lakini anapata faida ambayo ni nzuri. Biashara ya genge kikubwa, uwe na wakulima ambao wanaweza wakawa wanakuletea hivi vitu, au ukawa unaamka asubuhi na mapema unaenda kwenye masoko. Na biashara ya genge kiukweli ni biashara ambayo ni nzuri na mtu yote anaweza kaianzisha kwenye mitaa Uswahilini, kwenye mtaa ambao upo, kwa sababu ni matumizi. Kikubwa ambacho unakifanya ni yale matumizi ya kila siku. Hata kama watu wanahitaji sabuni, unaweza kuweka pia pale kwenye genge, angalau vile vitu vidogo vidogo, lakini ambao vina uhitaji wa kila siku. Lakini pia genge unaweza kuwa na genge ambalo linatembea, kwa mfano kwenye minada. Na sisi kwenye minada, kwa sababu kwenye minada kunakuwa kuna watu wengi sana ambao unaweza ukafanya hii biashara ya genge. Biashara ya genge ni biashara ambayo ni nzuri kabisa na unaweza kuanzisha kwa mtaji mdogo na ukawa unauza ukatengeneza faida ambayo ni nzuri na ikabadilisha maisha yako kabisa. Biashara ya saba ni biashara ya mashuka na mapazia. Mashuka ile ya Uganda, mashuka ya Thailand, mashuka ya China, unaweza ukachukua kwenye chimbo. Kuna machimbo mengi sana Kariakoo, unaweza ukaagiza China, lakini ni vizuri sana ukaanzia Kariakoo. Unaweza pia hata mashuka yale ya mtumba na ukaweza kutengeneza faida nzuri kabisa. Kwa hiyo kama ulikuwa unafikiria biashara ya kufanya, unaweza ukawa unauza pia biashara ya mashuka pamoja na mapazia. Mapazia yapo mapazia ya bei, lakini pia yapo mapazia ambayo sio ya bei. Kwa hiyo unaweza ukauza yale mapazia, unaweza ukaangalia wateja wako ni wa namna gani, alafu ukafanya biashara ya mapazia. Biashara ya nane ni biashara ya urembo. Unaweza kuuza vitu kama cheni, hereni, rasta, lipstick, hizi hapa kope, wanja, perfume, lip shine, shanga na vitu vingine hivi vya urembo urembo, vitu vya wadada. Unaweza ukafanya hiyo biashara na ukatengeneza faida ambayo ni kubwa sana. Biashara ya tisa ambayo ni biashara mimi ilinisaidia sana kipindi najitafuta ni biashara ya uwinga au tunasema udalali, kuuza vitu vya watu. Na kwenye winga au udalali sio lazima uwe na mtaji kikubwa, uwe labda na smartphone, unaweza ukauza mafriji, unaweza ukauza furnitures, unaweza ukauza simu, unaweza ukauza nguo, unaweza ukauza viatu. Kikubwa ambacho unakifanya ni kwamba uwe ujiunge kwenye magrupu ya machimbo, ujiunge kwenye magrupu ya wale wauzaji wa jumla, alafu unakuwa unauza reja reja. Hiyo ndio tunaita unakuwa winga. Unaweza ukaenda Kariakoo ukawa unapiga picha bidhaa kule mbalimbali, alafu zile bidhaa ambazo unazipiga picha unakuwa unaposti kwenye page yako, au zile bidhaa unakuwa unatafuta wateja hata nje ya mtandao. Kwa hiyo kikubwa kwenye hii biashara ya winga au dalali ni ujue Wateja wako ni watu wa namna gani. Kwa mfano kama simu yako umejaza mabinti wengi, una wasichana wengi au wanachuo wengi, basi uza bidhaa ambazo zinaendana na wanachuo, au uza bidhaa ambazo zinaendana na mabinti kama simu yako ina mabinti. Kama simu yako ina wanaume wengi, uza bidhaa ambazo zinaendana na wanaume, kama vesti, kama boxer, kama mashati, kama suti, kama kadeti, basi inaweza ikawa ni vizuri sana. Biashara ya 10 ni biashara ya maziwa. Biashara ya maziwa, maziwa fresh pamoja na maziwa ya mtindi. Kwa kama uko Dar es Salaam unaweza kuwa unachukua maeneo ya Vigwaza, Chalinze pamoja na Kibaha. Lakini pia Riverside huwa wana asubuhi na mapema kuna watu wanatoaga maziwa kwenye hayo maeneo, wanapeleka pale Riverside, wanauza kwa bei ndogo. Kwa hiyo unaweza kuwa unachukua kule ukawa unasambaza kwenye magenge, unasambaza kwenye migahawa, unasambaza kwenye mahoteli na maeneo mengine. Unaweza ukafanya hiyo biashara ya maziwa. Na biashara ya 11 ni biashara ya vifaa vya simu. Ni biashara ambayo nimekuwa nikisisitiza vijana wengi waifanye kwa sababu ni biashara ambayo ni nzuri, lakini pia ina faida nzuri sana. Kwa hiyo tunavyozungumzia vifaa vya simu ni vile vidogo vidogo, kwa mfano kama charger, screen protector, unaweza kuwa unauza hizo, unaweza kuwa unauza makava ya simu, unaweza ukawa unauza earphone, unaweza ukawa unauza earpad, unaweza ukawa unauza viswaswadu pia. Ni vitu ambavyo vinatoka sana, lakini ni unaweza kuanza kwa mtaji mdogo, lakini ukapata faida ambayo ni kubwa. Na hasa kama ni kijana au kama uko chuo, basi biashara ni nzuri sana kwako. Protector unaweza ukajifunza pia namna ya kuweka protector, ukawa unabandikia watu pia protector. Protector unaweza kuwa unazinunua kwa bei ndogo kabisa, kwa sababu wengi tumezoea bei ya protector ni 5,000, lakini unaweza kuwa unazinunua kwa 3,000, au ukipata mtu ambaye anaagiza China unaweza ukamwagiza akakuagiza kwa shilingi 1,000 mpaka 1,500, na ukauza kwa shilingi 5,000 mpaka shilingi 10,000 kutegemeana na ubora wa hiyo protector. Biashara ya 12 ni biashara ya nguo za ndani. Nimeizungumzia sana, kuna video ambayo pia nimeizungumzia, unaweza ukaitazama kule, ya biashara yenye ya mtaji mdogo lakini faida kubwa. Nguo za ndani ni biashara ambayo ni nzuri kwa sababu ina mzunguko mkubwa. Kwa hiyo boxer, nguo za ndani za kike zote ambazo unazifahamu, basi unaweza ukafanya hiyo biashara, kwa sababu unafahamu pia sasa kwenye upande wa nguo za ndani za kike mabinti wanabadilisha sana, kina mama wanabadilisha sana nguo za ndani kwa sababu ni watu ambao wanajali sana usafi. Tofauti na wanaume, kuna wanaume ambao wanakomaa na boxer tatu tu mwaka mzima, lakini kwa mabinti ni tofauti, ambapo wanakuwa wanabadilisha mara kwa mara. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hiyo fursa. Ya 13 ni biashara ya vyombo. Vyombo vya matumizi ya nyumbani. Unajua vyombo vinatofautiana, kuna vya bei ndogo mpaka bei kubwa. Nilikuwa nina rafiki yangu ambaye alikuwa anafanya mimi biashara ya vyombo, hivyo malizaga chuo immediately nikaanza biashara ya vyombo, na ilinisaidia sana kutengeneza confidence hii ya kuongea kwenye mitandao, ya kuongea kwenye masemina. Mpaka siku hizi naalikwa kwenye masemina makubwa, lakini kwa sababu nilikuwa nikifanya biashara ya vyombo. Biashara ya vyombo nilijifunza kwa nachukua biashara ya vyombo Kariakoo, ninazunguka mitaa mbalimbali. Mitaani. Unajua mitaani kuna watu ambao vyombo wanaonaga ni ngumu sana labda kwenda dukani. Akienda dukani anaenda kununua mchele, anaenda kununua vitu, lakini mambo kama masufuria, sahani, watu wengi sana wao wanasahau. Unakuta ikifika muda wa chakula anasema ila itabidi ninunue sahani, itabidi ninunue vijiko, itabidi ninunue vikombe, lakini hawakumbuki kwenda kununua. Kwa hiyo unaweza ukiwapelekea kwenye, ukiwa unatembea mtaa kwa mtaa unauza hivi vyombo, basi inaweza kuwa ni vyepesi. Lakini pia hata status kwenye WhatsApp yako unaweza ukawa unauza hivi vyombo. Kwa hiyo mtu anapo scroll akikutana na vyombo vyako, basi inaweza kuwa ni vyepesi kwa huyo mtu kununua hapo kwenye nini, kwenye status yako au mtandaoni. Biashara ya 14 ni biashara ambayo unaifikiria wakati wote. Hapa ambapo unakuwa nazungumza, inawezekana kuna biashara ambayo ulikuwa unaifikiria kwamba nitahitaji. Kwa hiyo kama sijahitaji, basi hiyo ni biashara ambayo ni nzuri sana kwako. Lakini biashara ya 15 ni biashara ambayo unaipenda. Kuna watu ambao tunapenda biashara nyingi sana. Yaani hiyo biashara ambayo unaifikiria unaipenda inakukeleketa, basi unaweza ukaifanya hiyo, kwa sababu ni biashara ambayo ukiifanya basi utakuwa unaifanya kwa mwendelezo, utakuwa unafurahia, lakini pia utakata tamaa. Kwa biashara ambayo unaipenda ni biashara ya 15 ambayo unaweza ukaifanya. Biashara extra, basi biashara ya 16 ni hizi biashara kama za kutengeneza na kuuza bites, chips, kupika vyakula kwa oda. Kwa mfano kama kuna sehemu hapo uko hapo unaona kuna mafundi ambapo hapo jirani kuna ujenzi ambao unaendelea, unaweza kuambia kwamba unaweza ukachukua pale oda ukasema jamani kuna mafundi 10, kuna mafundi 15, hiyo tayari ni faida. Unaweza kuwa unawapikia ugali, unawapikia wali, na mboga, alafu unaenda unawauzia. Unaweza kuambia kwamba unapika kwa oda, lakini pia unaweza maeneo ambapo upo inawezekana kuna ofisi mbalimbali, kuna watu wanashinda asubuhi mpaka jioni na muda wa chakula wanaenda kwa mama ntilie. Kwa hiyo wewe unaweza ukachukua hiyo fursa kwa unawapikia au watu wa kwenye maofisi kwa Kwa order. Lakini pia unaweza kuwa unauza mikoba ya wadada, unaweza kufanya biashara online, biashara mbalimbali ambazo ziko online. Unaweza kufanya pia biashara ya network marketing, hasa kwa bidhaa ambazo zinahusu afya pamoja na mambo ya usafi. Kwa hiyo unaweza kufanya hizo biashara. Kwa hiyo hakikisha pia hizi biashara uangalie tu mazingira na maeneo ambapo upo na watu ambao wanakuzunguka au watu ambao uko nao mtandaoni, basi ukafanya biashara. Na uzuri wa biashara ni kwamba unapoanza biashara hata kama ni ndogo, lakini pia unapoanza kuingiza 10,000, unapoanza kuingiza 15,000, 20,000 inakupa confidence, lakini pia utaanza kutengeneza brand na watu watakujua kwamba wewe unafanya biashara fulani. Mwisho wa siku utashangaa umeanzia online, lakini unakuwa na duka lako na mambo yanakuwa ni mazuri sana. Kikubwa hapa usiwe negative ukaona kwamba biashara kwamba ni nzuri kwa kusimuliwa. Yes, ni nzuri kwa kusimuliwa. Wewe nenda uiweke kwenye matendo. Ukiwa kwenye matendo basi itakuwa ni vizuri sana na kuhakikishia kabisa kwamba zina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Umependa biashara gani kwenye hizi na unatamani niweze kuifafanua vizuri zaidi? Niandikie kwenye komenti na mimi nitakusaidia. Usisahau kusubscribe, kufollow ili uweze kujua ni biashara gani nyingine ambazo nitakuletea na mbinu ambazo unaweza ukafanikiwa kwenye biashara za online na nje ya online. Naitwa Kelvin Kibenje. Be so good they can't ignore you.